Habari gani mtazamaji wa Mateno Lives TV popote pale ulipo, endelea kupata habari na taarifa elimishi juu ya mambo mtambuka kwa maisha ya mwanadamu katika familia, jumuiya au jamii yoyote hapa duniani. Yote ni katika kumsaidia mtu kujua siri za kuonja furaha ya mbinguni ukiwa bado duniani. Usiache basi kusubscribe, kulike na kucomment ili usipitwe na kila chapisho letu. Ni Mateno Lives TV pekee pekee pekee.
Familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Tumshangilie tena Mungu, ndugu zangu. Siku ya leo tunaendelea kumshukuru Mungu kwa baraka ya mvua, na naamini Mungu anaendelea kujibu sala zetu polepole, au sio jamani? Basi siku ya leo basi nimepewa kazi ya kusema machache juu ya Mtakatifu Yosefu. Wapendwa ndugu zangu, kama mnavyofahamu, Mtakatifu Yosefu ndiye baba mlisho wa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini zaidi ya hapo, Mtakatifu Yosefu ni msimamizi wa jimbo letu la Dar es Salaam. Lakini pia Mtakatifu Yosefu mwaka huu Baba Mtakatifu ametangaza kuwa mwaka Mtakatifu Yosefu. Lakini kubwa ni kuendelea kuuisha kile ambacho Mama Kanisa anataka tuendelee kukiishi, kwa maana ya kuendelea kuimarisha familia zetu vizuri, lakini pia kuendelea kuimarisha tunu ambazo kwazo tunafanya familia zetu ziweze kuishi vizuri na kumpendeza Mungu. Wapendwa ndugu zangu, tunajua na tunamjifunza Mtakatifu Yosefu kwamba alikuwa ni baba mlishi, lakini alikuwa ni fundi seremala. Tunasoma Injili ya Mathayo sura ya 13 aya ya 55. Na Mtakatifu Yosefu ana sifa mbalimbali. Basi tutaziangalia kwa uchache sifa ambazo ni saba, ambazo basi kila mmoja wetu na hasa kina baba tunaalikwa kuendelea kutafakari na kuendelea kuziishi. Ndugu zangu, tunapotafakari juu ya mwaka Mtakatifu Yosefu, tuendelee kutafakari neema za Mungu kupitia mtakatifu huyu. Sifa ya kwanza, Mtakatifu Yosefu alikuwa mpendelevu. Baba aliyempenda Mungu na Mungu akampenda, na Mungu akamtumia yeye kuhakikisha kwamba anaitunza familia ya Yesu, Maria na Yosefu. Ndugu zangu, Yosefu anasifika kama mume wa mama yetu Bikira Maria, lakini pia Yosefu ni mfanyakazi. Yosefu ni mtu mwenye imani na mtu mwenye uchaji. Katika sifa mbalimbali, leo tutaongea sifa saba tu. Sifa ya kwanza alikuwa ni mpendelevu. Sasa tunakumbushwa katika maisha yetu ya kila siku kwamba ni kwa kiasi gani tunampenda Mungu, kiasi gani tunapenda familia zetu. Kina baba ambao mko hapa na kina mama ambao mko hapa, tunaalikwa kuendelea kuomba neema na baraka za Mungu ili kuendelea kuziishi fadhila za Mtakatifu Yosefu, lakini pia tunu ambazo Mungu alikuwa amemjalia, tunu ya upendelevu. Yeye alimpenda Mungu na akaipenda familia yake. Pengine tunaweza tukajiuliza, kina baba, sijui kama tunaendelea kumpenda Mungu vizuri na kumheshimu Mungu vizuri, na zaidi ya kumpenda Mungu na kumheshimu, basi na Mungu aendelee kutupenda sisi na kupenda familia zetu. Na baba mlioko hapa, endelee kuwaomba na kualika kwa neema na baraka za Mungu, Mungu akaendelee kuwaongoza, muendelee kumpenda Mungu, lakini pia muendelee kuipenda familia. Tunaendelea kumtafakari Mtakatifu Yosefu kwa imani yake ambayo iliendelea kumuimarisha na kumpa nguvu Aliendelea kumtunza mama yetu Bikira Maria, na katika upendo huo kwa Mungu, basi Mungu akamwezesha na kumpa nguvu ya kuendelea kuitunza na kuilinda familia. Kina baba, tuendelee kumpenda Mungu, lakini pia tupende familia zetu na Mungu atatubariki katika yote. Sifa ya pili ni baba mpole na mwenye upendo. Sifa hii inaendelea kujenga umoja wa familia, inaendelea kujenga nguvu ya familia, inaendelea kujenga uelewano katika familia na usikivu. Mtakatifu Yosefu kwa upole wake aliendelea kumpokea mama yetu Bikira Maria kwa hali aliyokuwa nayo na kumpokea mtoto yetu kwa hali aliyokuwa nayo, lakini pia kupokea maelekezo ya Mungu, na hivyo anaendelea kuwa baba mwema, mpole na mwenye upendo. Katika maisha yetu kina baba tunakumbushwa kuendelea kutafakari juu ya upendo wa Mungu. Je, sijui kama kina baba wapole wapo au siku hizi wameisha? Wapo wameisha? Tuendelee kuwaombea kwa sababu kina baba ndio nguzo imara katika hekalu la Mungu. Kuwapokea wengine vizuri na tunapopokea wengine vizuri tunabarikiwa. Ndugu zangu, katika nyakati hizi tunaona familia baadhi ziko ICU kwa mahangaiko makubwa ya kutokuwa na maelewano kati ya baba na mama, wazazi na watoto, lakini pia familia nzima inavuruga elewani, na wao hawawaelewi wazazi na wazazi hawaelewi watoto. Kwa hiyo kinachopaswa kufanyika hapo basi ni kuendelea kumwomba Mungu. Tujitahidi sana familia kudumu kwanza katika sala. Tukiweza kukaa kusali pamoja, hata chakula tutakula pamoja, hata kazi tutafanya pamoja. Kwa hiyo tuendelee kuwaomba sifa hii ya Mtakatifu Yosefu kuwa tayari kuwapokea wengine, basi na wewe ujitahidi kabisa kabisa kuwa tayari kuwapokea wengine. Kina baba katika nyakati hizi tunaendelea kuwakumbusha, baba ukiwa imara, familia itakuwa imara pia. Baba ukiwa legelege, familia pia itakuwa legelege, haitakuwa vizuri. Kina baba turudi kwenye viti vyetu. Na baadhi ya kina baba wameshuka kwenye viti, na waliposhuka kina mama wamekaa. Baada ya kukaa hapo, basi tafulani tupu, sababu na baba ameanza kulalamika kwamba haheshimiwi, hawamjali, lakini yeye mwenyewe amejishusha kwenye kiti. Kwa amekaa mama hapo. Kwa hiyo ada ya mtoto ni mama, DAWASCO mama, umeme sijui mama, ada sijui mama, sijui ni nini mama, vyote tu. Sasa ongea na mama yenu, mwelezeni mama yenu, kwa sababu unafanya nini hapo nyumbani. Tunakumbushwa Mtakatifu Yosefu aliwapokea wengine na kuwasaidia, nasi pia tujitahidi kuweza kutunza na kulea wenzetu kwa neema na baraka ambazo Mungu ameendelea kutujalia. Sifa nyingine ya tano, Mtakatifu Yosefu alikuwa baba mbunifu na mwenye ujasiri. Mbunifu na mwenye ujasiri. Mbunifu na mwenye ujasiri. Ndugu zangu, tunaalikwa kina baba kuwa wabunifu katika kutunza na kulea familia zetu. Inawezekana wakati fulani tumepitia changamoto mbalimbali, familia zimekuwa hazina kipato kizuri, maisha yamekuwa magumu. Baba uwe mbunifu kuhakikisha kwamba familia yako inaendelea kusimama imara pamoja na changamoto zote. Baba uwe mbunifu. Maana unakuta wakati mwingine mama anamuuliza baba, tutakula nini? Sasa mimi sijui, labda uende kwa Mpemba. Ada za watoto mimi sijui, labda uende ukakope vikoba. Sijui baba imeungua, mimi sijui, tutafanyaje? Sasa baba ndio tunakutegemea. Baba jitahidi kuwa mbunifu. Jitahidi kuwa mbunifu. Sawa, kuna mama nao wanajitahidi kwa nafasi yao, lakini leo tunaongea zaidi baba kwa sababu ya kumwongelea Mtakatifu Yosefu, baba wa familia hiyo, lakini pia alikuwa mbunifu na mwenye ujasiri. Ujasiri katika kukumbana na changamoto mbalimbali, kijua tu kwamba neema na baraka za Mungu ziko pamoja nasi. Alijitoa vizuri na akabarikiwa na Mwenyezi Mungu. Kina baba tunaombea na tuombe kina mama siku ya Jumatano ya Mtakatifu Yosefu, msali sana kwa ajili ya kuombea kina baba. Baba asipokuwa imara, familia inayumba, familia inakosa ulinzi, familia inakosa usalama. Sawa, mama anafanya shughuli hiyo, lakini baba tunakutegemea, ukiwepo watoto tufurahi, ukiwepo Familia ifurahi. Ndiyo wajibu wako baba kwenye familia, na unaitwa baba kwa sababu Mungu amekushirikisha kuwa baba. Sifa nyingine ya sita, Mtakatifu Yosefu ni mfanyakazi. Alifanya kazi. Kazi ndiyo inayokupa heshima, kazi ndiyo inayokupa mastahili, kazi ndiyo inayokupa nguvu, kazi ndiyo inayokupa utambulisho wako. Kwa hiyo ukifanya kazi kwa bidii, kwa imani na kwa ubora, basi utapata utambulisho mzuri tu. Ndugu zangu, kina baba, tunawakumbusha wajibu wenu wa kufanya kazi, kazi halali, sio kazi haramu, kazi halali. Wakati mwingine sio wote Dar es Salaam hii, baba anasema anaenda kufanya kazi, anavaa suti na anaenda kuchukua radio call toy. Kimuuliza nini, anasema anafanya kazi usalama wa taifa. Usalama wa taifa ya wapi hiyo? Sasa hapa Dar es Salaam. Bwana vipi? Mimi niko bandarini. Lakini mtu mwenye hana vyeti, hajalia bandarini, uongo mtupu, basi tu anadanganya nyumbani tu, anasema anaenda kazini. Naenda kuhangaika huko, anaacha mama anahangaika na watoto. Kwa hiyo tunakumbushwa tufanye kazi. Na kazi, ndugu zangu, zipo nyingi. Hata ya kuuza mandazi, ya kuuza ubuyu ni kazi. Kwa hiyo tufanye kazi kwa bidii na kwa imani, tutafanikiwa. Kwenye maandiko matakatifu tunaambiwa asiyefanya kazi asifanyeje jamani? Maana yake usipokula ufe, usiwepo, ndio maana yake. Lakini kikubwa tunakumbushwa kwamba tufanye kazi halali na Mungu atatubariki sana. Na tufanye kazi kwa bidii, basi Mungu atatuinua na tutafanikiwa katika maisha yetu. Sifa ya saba au tunu ya saba ya Mtakatifu Yosefu, ndugu yangu, ambaye tunamkumbuka mwaka huu. Maana yake hata kama ukishinda kuchukua sifa zingine, chukua hata moja tu ya kufanya kazi. Basi mwambie Mungu, naomba unipe moyo na bidii ya kufanya kazi ili niweze kufanikiwa kwenye maisha. Sifa nyingine ya Mtakatifu Yosefu, baba aliyeishi katika vivuli. Vivuli vya nini? Vya Mungu Baba. Mungu Baba ni mpole, mwenye huruma, mwenye upendo. Kumbe Mtakatifu Yosefu unapomuona unaona kivuli cha Mungu Baba katika mazingira hayo. Na sisi leo tuendelea kukumbusha kwamba basi tuishi katika neema na baraka hizo, na Mungu ataendelea kutubariki. Bidii ya Mtakatifu Yosefu imeendelea kumuimarisha kuwa mtu mwema, kuonekana, kutambulika, kujitofautisha na wengine, kwa sababu alichapa kazi, lakini kwa sababu alimpendeza Mungu na Mungu akaendelea kumbariki. Mungu ni mwema kila wakati. Basi.
Habari gani mtazamaji wa Mateno Lives TV popote pale ulipo, endelea kupata habari na taarifa elimishi juu ya mambo mtambuka kwa maisha ya mwanadamu katika familia, jumuiya au jamii yoyote hapa duniani. Yote ni katika kumsaidia mtu kujua siri za kuonja furaha ya mbinguni ukiwa bado duniani. Usiache basi kusubscribe, kulike na kucomment ili usipitwe na kila chapisho letu. Ni Mateno Lives TV pekee pekee pekee.